Uongozi wa serikali mkoani Mbeya umemtaka mkaguzi na mdhibiti wa hesabu za serikali mkoani humo kukagua matumizi ya zaidi ya shilingi bilioni 6 zilizoelekezwa na Mamlaka ya Hifadhi za Taifa TANAPA kulipa fidia kwa wananchi zaidi ya 6,000 waliopisha mipaka hifadhi ya taifa ya Ruaha mwaka 2006 2007. Mkuu wa mkoa wa Mbeya Abbas Kandoro ametoa agizo hilo wilayani Mbarali wakati wa kikao cha kupitia taarifa za mkaguzi na mdhibiti wa hesabu za serikali katika halmashauri ya wilaya ya Mbarali. Kwa taarifa zaidi na Hosea Chio.
Serikali kupitia Wizara ya Maji imeanza kutekeleza miradi mikubwa ya maji kwa ajili ya maji safi na salama kwa wananchi, ingawa baadhi ya miradi hiyo imekamilika na mingine iko katika hatua za mwisho. Wazabuni wengi inadaiwa hawajalipwa mpaka sasa.
Mikataba na wazabuni mbalimbali katika utekelezaji wa miradi ya maji yenye thamani ya shilingi bilioni 7.3. Hata hivyo, hazina ilitoa jumla ya fedha bilioni 1.6, pungufu ya shilingi bilioni 5.6. Kuna uwezekano halmashauri kushtakiwa kwa kukiuka mikataba.
Vile vile tuna changamoto ya kutowasilishwa fedha kutoka hazina kulingana na bajeti zetu. Masuala haya yamesababisha baadhi ya miradi kutokutekelezwa au kupokea fedha kwa hali ambayo ni ya uchelewevu kidogo.
Mkuu wa mkoa wa Mbeya Abbas Kandoro ameipokea taarifa hiyo ya hitaji la fedha zaidi ya shilingi bilioni 5.6 kwa ajili ya malipo kwa wazabuni, lakini Kandoro amesema madai ya mabilioni hayo ya shilingi ni kutokana na halmashauri nyingi mkoani Mbeya kuendelea kuwa tegemezi kwa serikali yao kuu na kudaiwa kushindwa kukusanya mapato katika maeneo yao.
Serikali imetoa agizo la ninyi kutenga 60% ya makusanyo ya ndani kwenda kwenye shughuli za maendeleo. Mtashindwa kuchangia kiasi cha kutosha. Katika maeneo ya msisitizo aliyoyatoa hapa mkaguzi na mdhibiti wa hesabu za serikali ni kwamba pesa zile ambazo zinapatikana zielekezwe katika maeneo ambayo yana manufaa makubwa ya haraka kwa wananchi. Sasa pesa kama haikusanywi, basi kile kidogo ambacho mnapeleka hakitakuwa na impact. Watu hawawezi kuona manufaa ya shughuli ambazo mnazitegea pesa hizo.
Aidha, Kandoro amebaini mapungufu kadhaa katika halmashauri zilizopo mkoani Mbeya, ikiwa ni pamoja na kutotoa taarifa za mapato na matumizi kwa wananchi na wananchi kufikia kupoteza imani kwa kuendelea kutoa michango.
Kumbukeni kwamba kuna umuhimu mkubwa sana wa kuendelea kuweka msisitizo wa kukusanya ili muweze kujinasua katika hali ya utegemezi ambao ni mkubwa. Katika fedha, katika mwaka huu wa fedha 2013/14 ambao unahusiana na ukaguzi huu, uwezo wenu ninyi wa kujitegemea ulikuwa ni 5.13%. Hicho ndio kiwango cha kujitegemea mlichokuwa nacho. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kwa kiwango cha 94.47% ilikuwa ni kutegemea serikali kuu. Sasa hiyo ni hatari kwa halmashauri kuweza kutoa huduma ambazo zinakusudiwa kwa wananchi.
Kutoka hapa Mbeya, mimi ni Hosea wa TBC.